Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Naam, karibu sana katika channel yako pendwa ya CCM Temeke Media, kifupi chake ni CTM. Na leo tuko katika kata ya Kibonde Maji inayopatikana katika jimbo la Mbagala, na ndani hapo katibu anazungumza na viongozi wa kata hii ya Kibonde Maji, mabalozi wa mashina mbalimbali ndani ya kata hii ya Kibonde Maji. Cha umuhimu, fuatilia mwanzo mwisho, utaona ni kwa namna gani katibu anawapa elimu au madini ambayo yatakuja kuwasaidia kupitia chama chao. Mabalozi kazi zao, wana wajibu gani katika ofisi zao. Naitwa Template Tatino, subscribe, share, like na comment kupitia CTM CCM Temeke Media. Asante sana. Tazama katibu anasema nini.
Katika siasa za sasa kujisajili kielektroniki ni kazi ya balozi kuhakikisha shina lake hapatikani mtu hajasajiliwa. Na nimesema tena nairudia kwa sababu ina msisitizo. Mwanachama atambue wajibu wake kujisajili, lakini balozi atambue wajibu wake kwenda kusimamia watu wasajiliwe. Hiyo ni kazi ya balozi. CCM oye! Mabalozi oye! Na mara nyingi tunakaa vikao vyetu sisi mabalozi vya mashina, si ndio? Balozi akikaa kwenye kikao chake, mara nyingi tunazungumza ajenda za kidesturi desturi. Tutafungua kikao, tutazungumza uhai wa chama, tutafunga kikao, si ndio? Au labda ulinzi na usalama, si au kidogo usafi na mazingira. Lakini yako mambo tunayaacha kuyazungumza kwenye vikao vyetu vya mashina na ni ya msingi. Kwa hiyo rai yetu, wito wetu kwa mabalozi, ongezeni wigo wa ajenda kwenye vikao vyetu vya mashina. Tunapoelekea kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 47 ya CCM, malengo yetu ni kuyaimarisha mashina. Hatuyaimarishi mashina kwa mitazamo ya watu wengine wanavyofikiri. Sisi tunaimarisha mashina kwa kuhakikisha kwamba mashina yanakuwa sehemu ya utatuzi wa matatizo, na sio kwamba haiwezekani. Mashina yana uwezo wa kuzungumza ajenda yakaisimamia na ikatatuliwa hata kabla haijafika serikali ya mtaa, hata kabla haijafikia diwani, hata kabla haijafikia mbunge. CCM oye! Inawezekana. Nitawapa mfano hai. Huu ni mfano hai. Tumefika 21 tena leo nadhani shina namba 5 pale kijiji. Wanaita mgeni nani? Tawi la mgeni nani kijiji shina namba 5. Iko barabara inayopita kwenye huo mtaa inakwenda kwenye kituo cha afya cha kijiji, si zahanati, si kituo cha afya kile. Hiyo barabara kipande ni mbovu, ina mashimo mashimo, madimbwi. Balozi ameweka ajenda kujadili barabara mbovu yenye madimbwi ambayo inaokoa maisha ya kina mama wajawazito kwenda kwenye kituo cha afya. Kipande ni kibovu. Kwa hiyo balozi na wajumbe wake wale wa shina, kamati ya shina wamejadili, lakini wamepeleka kwenye kikao cha shina wakajadili, wakafikia uamuzi kwamba sisi wana shina namba 5, hivi gharama ya kurekebisha haya, kuweka vifusi kuziba madimbwi haya ni kiasi gani? Wakapiga hesabu wakapata shilingi 500,000. Wanachama kwenye shina lile wakakubaliana kuichanga hiyo 500,000 ipatikane. Wakaanza michango yao mpaka siku ile sisi tunafika pale wameshakusanya 150,000. Sasa wakati wanasoma soma taarifa pale wakasema bwana, sisi tushachanga 150,000. Kwa hiyo wengine tulivutiwa kwa furaha, mimi nikajikuta mimi nimeropoka 100,000. CCM oye! Kuropoka oye! Nikaropoka 100,000 pale, hata sina 100,000 hiyo. Baadaye mbunge naye akasema imebaki ngapi? 250,000. Naye akasema ataitoa. Kwa hiyo 500,000 ule mtaa sasa tunakwenda kuwekea vifusi vizuri, magari na pikipiki yatakuwa yanapita vizuri. Hiyo hoja Ni hoja ya balozi mwenyekiti wa shina. Hivi niwaulize swali, mnadhani wale wananchi wa ule mtaa wana fikra gani kwenye vichwa vyao sasa kwa hiki kilichofanyika na balozi? Wanasema chama, yani wanahaha, wanashangaa na kubabaika. Inawezekanaje balozi ametatua kero ya barabara ambayo labda kero hiyo tungesema tumtafute diwani labda, lakini ametatua balozi wa shina. Chama cha Mapinduzi oye! Ndiyo nguvu na uhai wa chama huo tunaotengeneza sasa. Balozi, panua wigo wa ajenda, fanyeni maamuzi ya ajenda kwenye mashina, leteni utatuzi wa ajenda hizi na muhakikishe miktasari yenu inafika ngazi za juu, sababu ajenda ikishia tu kwenye shina, mkikaa nayo kwenye miktasari mkafunika, sisi kule wilayani hatuwezi jua.